Tabora, karibu Toronto.
Kwa mujibu wa sheria ya vipimo, faini zetu zinaanzia shilingi 100,000 mpaka milioni 20 kwa kosa la kwanza, na zinaanzia 100,000 mpaka milioni 50 kwa anayerudia kosa lile.
Wakala wa vipimo mkoa wa Tabora imepiga marufuku baadhi ya wauzaji wa jumla na rejareja wa mitungi ya gesi ya majumbani LPG ambao katika vituo vyao vya mauzo hawana mizani zilizohakikiwa kwa kugongwa muhuri maalum ili kuweza kuhakiki uzito wa mtungi wa gesi kabla ya kuuza kwa wateja.
Yaani yule muuzaji wa gesi mdogo ambaye umemuuzia gesi, sawa, wewe ndio umemsapenda wakala wake mkuu, ukafika pale ukasema hizi sio za kwangu mimi, tunafanyaje? Tusingezijua kama tusingekuwa tunaenda kumkagua yule wakala mdogo mdogo kule kwamba bwana, hii ya kwangu, hii sio ya kwangu. Lakini sisi ndio tumegundua huku mtaani, walaji hawajui. Kwa hiyo hiyo logic ya kukagua huku mtaani ni kwa lengo la kuhakikisha, je, yule mzalishaji siku hiyo tumeenda kumkagua tarehe 1 pale kiwandani, bado anazalisha katika ubora ule ule, ujazo ule ule, au ameshatoka? Kwa sababu akishapata kile kibali anakitumia vibaya, au anaweza akakitumia vizuri. Kwa hiyo ndio maana tunarudi vile kwa kuangalia.
Ofisi ya wakala hawa mkoa wa Tabora hapa inakutana na wafanyabiashara hiyo manispaa ya Tabora kwa lengo la kuwakumbusha juu ya matumizi sahihi ya vipimo na ufungashaji wa gesi hiyo inayotumiwa kwa wingi majumbani.
Na ndio maana tukasema katika majukumu yetu pale kwamba tunashauri na tunasimamia uundwaji na utengenezaji wa mizani ambayo au wa vipimo ambavyo vinafaa katika matumizi ya biashara. Ametoa mfano kipindi cha zamani kwamba ukiingiza mzani unatakiwa uchukue upeleke Dar es Salaam, sijui fanyaje. Yale ni mahitaji ya msingi ili uweze kujua, je, hicho kipimo unachokiingiza kinafaa? Inakaguliwa, inapimwa katika vile vipimo vyote. Je, inafaa kwa mazingira? Unajua kuna vitu vingine vinaweza vikatumika nchi zingine huko hapa vikashindwa.
Pamoja na mambo mengine, washiriki wa semina hii wanaonesha kuelewa sheria na mwongozo huu vizuri licha ya kuwa na maombi kadha wa kadha kwa wakala hawa wa vipimo.
Kwa hiyo mimi nashauri kwa mawakala wakuu kwamba kumpatia mtu uwakala waweke wao na utaratibu kwamba bwana huyu upate uwakala pamoja na mizani, pamoja na kuhitaji mitungi mitatu, lakini lazima ununue mzani.
Kumuuzia mtu bidhaa ambayo ina mapungufu ni kosa kisheria. Sasa kutokana na hili swala la mizani, niwaombee wakala wetu kwamba muwape tena muda, ndio tunaanza mwaka jamani, waweze kujipanga, maanake kununua hata mzani wa kilo 100 nao unahitaji sio chini ya 80,000 hata 150,000.
Mbona mnatuangalia na sisi huku? Tunatoa hela nyingi, unaona faida yote inaisha kuna kulipa serikali tu. Upate kitu. Hapo kidogo mwenye nyumba naye umlipe kodi. Itafika hata wiki hujapata. Sasa unakaa wiki hujauza mtungi hata ukapata faida 2,000. Anakuja watu nani wa mizani. Anakuja zima moto. Sasa sijauza. Nalipaje sasa hapo? Na gesi sio kama mchele, mafuta utauza kila siku. Hamna. Ni vitu vya kidogo kidogo, unaweza kwa wiki kuuza mmoja.
Katika kukabiliana na mabadiliko haya ya tabia nchi, serikali kwa sasa inahakikisha Watanzania wanapunguza matumizi makubwa ya kuni na mkaa na kuhamia katika nishati mbadala. Anyitike Tumaini Mwasalianda, afisa vipimo mkoa wa Tabora, anawakumbusha wananchi na wateja wa mitungi hii ya gesi kuwa na ujasiri wa kuwataka wauzaji kupima mtungi wa gesi ili kuhakiki uzito badala ya kulipa na kuondoka.
Kwa hiyo nipende kuwasihi wananchi wote, nipende kuwasihi wateja wetu wengi ambao tunaenda kutumia hiyo mizani, tunabadilisha gesi. Wajibu wako wewe mteja, fika sehemu unapoenda kubadilisha gesi, mwambie muuza gesi, nipimie nione imefika au haijafika. Kama haijafika akubadilishie, asikupe ambayo haijatimia, ili kuondoa lawama za ambazo sio za lazima, kwamba anaweza kukupa gesi ambayo haijatimia, ukaenda nyumbani ukatumia pungufu, ukapata hasara ya fedha yako ambayo utakuwa umelipia hiyo gesi yako.
Meneja wa wakala wa vipimo mkoa wa Tabora, Mrisho Mandari, anaeleza kile walichokubaliana na wafanyabiashara hawa mara baada ya kumalizika kwa semina hii.
Kwa hiyo sisi tunasisitiza kuwa na mzani, na usipokuwa na mzani hatua kali za kisheria zitachukuliwa, ambazo ikiwemo kuwachukulia hatua za kuwapeleka mahakamani au kuwatoza faini kwa wale ambao watakiri makosa. Na kwa mujibu wa sheria ya vipimo, faini zetu zinaanzia shilingi 100,000 mpaka milioni 20 kwa kosa la kwanza, Na zinaanzia 100,000 mpaka milioni 50 kwa anayerudia kosa lile. Kwa mimi napenda kuwatolea rai mawakala hawa, mawakala wakubwa, kama unataka umpe biashara mtu ambaye ni mdogo kule pembeni, hakikisha kwamba unampa mzani. Humpi mzani, basi yeye atafute mzani, vinginevyo kitakachofanyika nje ya hapo kitakuwa ni ukiukaji wa sheria za vipimo na hatua kali zitachukuliwa. Kwa hiyo huo ndio msimamo wa ofisi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.